Njoo Ommy Dimpoz. Mpigeni makofi. Anakuja kama Koffi Olomide. Ommy Dimpoz. Karibu sana. Haya. Na tuna nyimbo gani ya kuimba? Yeah, ile nyimbo utaikumbuka.
Relax basi kwanza. Subiri watu wachukue picha. Kwanza nilikuwa nishaanza kukumind. Maki unaongea sana, mwisho wake anaweza kuimba mzee kashaondoka. Maki nakumbuka tulivyokuwa Kizimkazi kwenye shughuli ile Kizimkazi Festival. Nikawa nasoma ile ratiba. Nikaambia meneja yangu, bwana meneja, ninavyojua mimi tabia za viongozi protocol, mama ataondoka. Kachekeche kabisa kwa majei kule.
Tuimbe mapema.
Tuimbe mapema. Sasa kuna wale wasanii bwana anaona kuimba mwisho ndo ustar. Basi ilifika time Jux, bora na enjoy mama yule. Akaenjoy na mafataki baba. Lakini Alikiba amechangia sana kwa asilimia kubwa, kwa asilimia 100 nimpe kabisa. Kwa sababu nyimbo yangu ilonifungulia dunia ni Nainai ambayo nilifanya na Alikiba. Na Alikiba nilifanya naye wimbo wakati ndo ametoka kuimba na Arakeli, hivi unaelewa? Yaani ametoka tu kuimba na Arakeli, katoka tu Marekani nge. Na mimi nikapiga simu kwa mganga wangu Kigoma. Akanambia imeisha hiyo. Na ndo maana mimi yule mganga hadi leo namtumia M-Pesa. Nimempangia kiukweli kabisa.
Mwaga zote hizi.
Napenda nikushukuru kakaangu, nikupe maua yako. Na sema sasa hivi ninavyokujua Mkigoma wewe utakuwa hatupumui, yani kitu kidogo. Unajua nina redio mimi. Redio anayo majei yule na alikuwa fundi cherehani. Kwa hiyo usitutishe sana. Ushaelewa? Kwa hiyo tusitishane. Tukiongea tunaongea kama mkurugenzi, vipi? Umeonana na ule msanii AY? Kwa hiyo ndugu yangu mimi nampenda sana kakaangu. Sometime najua na wewe kwenye mitandao uko unaona vurugu vurugu za hapa na pale, lakini ndo mziki wetu unavyotaka. Upinzani lazima uwepo. Umeona bwana? Kwa hiyo lazima kidogo uchangamke ndugu yangu. Na wewe siku ukijisikia tu kwenye redio pale unamuita Zabibu, unaweza ukaigeuza ikawa ya familia pia.
Ah, hii ni ya kila mtu.
Ushaelewa? Kipindi kile ilikuwa hata kupata nauli ya kwenda studio ilikuwa kazi.
Mtihani.
Alafu katika ile nyimbo yetu ya kwanza hiyo Nai Nai, Bwana Ali tumefika studio. Kaanza Nai Nai, ukinikubali sikatai, jua you always in my mind. Nikasikia hizi Kiingereza cha Kariakoo, in my mind or on my mind. Lakini sasa nashindwa kumwambia kwa sababu yeye ndio star, akikataa. Lakini nataka nikwambie leo kuanzia ukweli, pale ulikosea ni on my mind.
Vipi bwana? Huyu kaja kuwa stand up comedy hapa. Okay.
Manake yeye nashangaa anaimba kule. Nai nai. Okay, alafu kipindi kile kidogo sauti kweli alikuwa anabana. Nai, ali bwana. Sasa hivi ndio umejipata, mwanzo ulikuwa unaimbia puani. Nai nai, ukinikubali sikatai jua in my mind. In. Kwa sababu kidogo mi shule ninayo jua tofauti na.
Ah, hapa sasa unatupiga changa hapa. Muongo.
Nikasema hapa nikileta mambo ya shule nimekosa collab. Maana angejitetea mimi nimeimba na Arakeli. Lakini ndio hivyo bwana maisha. Wewe leo una redio, Arakeli uko jela, unaona?
Inatosha jamani, huyo ndio Ommy Dimpoz the comedian. Kwa TID. Unajua TID ndo alikuwa anampa zile experience yeye kujifunza kufanya live band. Ommy pia anaimba live band. Kwa hiyo ni Ommy hata umwache na mtu ambaye hajawahi kucheka anacheka. Mtu ambaye hajawahi kucheka au mtu ambaye haongei na watu